Shukuru Muumbaji wetu kwa wema uliotutendea Bwana, umetuongoza.
Kwa namna ya pekee tunamshukuru Mungu kwa ajili ya vijana hawa wadogo wa watafuta njia ambao wameongozwa na viongozi wao kufanya tukio hili zuri, tukio ambalo kwa kweli linabariki na linagusa mioyo ya watu kwa namna ya pekee sana. Na hivyo tunaendelea kuwaombea hawa watu ambao tumewapatia leo mahitaji, Mungu akawabariki. Hizi mbegu pamoja na vifaa walivyopewa vikatumike vyema ili kusudi basi Mungu akawabariki kupitia mashamba yao. Mungu tu pia awabariki washiriki waliotoa hivi na kuwazidishia ili siku nyingine waendelee kutoa. Lakini Mungu pia awabariki wa vijana ambao wamefanya kazi ya pekee kwa ajili ya kuhamasisha makanisa pamoja na wazee wa kanisa ambao wamefanya kazi kubwa na nzuri kwa ajili ya kupata mahitaji haya. Mungu awazidishie sana. Tunao wahitaji ambao wamebaki takriban 26, hao tutawafikia huko waliko ili nao waweze kupata msaada kwa ajili ya mbegu hizi kwa wakati wa kilimo. Mungu awabariki sana.
Bwana ni mwema na wakati wote. Vijana, nenda na Yesu. Nenda na Yesu. Vijana. Tuko na salamu ya nenda na Yesu. Haleluya. Naam, bila kupoteza wakati, muda huu ni muda ambao tuliutarajia tangia tarehe 1, kwa sababu tarehe 1 mwezi wa 9 hadi kufikia tarehe 19 ya mwezi huu wa 9 ni siku ambayo ni ya matendo ya huruma dunia nzima. Maana kwamba kwenye hizi siku ambazo ni katikati ya hizi siku tarehe 1 hadi tarehe 19 matendo ya huruma yanafanyika. Taa mwingine kwa mfano Midao, Nyamaragara, Saunga, huko Ngara walikuwa wanafanya matendo ya huruma ndani ya hizi siku. Na kwamba leo sisi siku ya leo ni siku ambayo tulitegemea sana, tarehe 18 ya mwezi wa 9 ndio sisi tukaitenga kwa ajili ya matendo ya huruma. Haleluya. Naam, nimkaribishe area coordinator wa mtaa Mzani kwa ajili ya kutupa maelezo ya kitu gani ambacho tunawapa wahitaji kupitia matendo ya huruma. Karibisha sasa area coordinator, karibu kwa ajili ya kuelezea kile ambacho tunaenda kukipatia wahitaji.
Bwana ni mwema wakati wote na wakati wote. Bwana ni mwema. Haleluya. Amen. Leo ni siku nzuri tena ambapo tunakutana kwa ajili ya kufanya matendo ya huruma kama tulivyojipanga mtaa wetu wa Mzani kwamba programu yetu kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 9 mpaka tarehe 20 tutakuwa na mpango mzuri ambao tutafanya uinjilisti kwa njia ya kutoa mbegu hasa kwa wahitaji ambao wamo ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na tunamshukuru Mungu tumeshirikiana pamoja na washiriki wetu wa makanisani na wameitikia, na leo tunashuhudia watu tukiwapa mbegu nzuri za mahindi ambazo zinaweza zikawasaidia kupata chakula cha leo na cha kesho. Bwana asifiwe. Amen. Kama nilivyotambulishwa na area coordinator wa Pathfinders, mimi jina langu naitwa Bernardo Domisiani, ni area coordinator wa YA katika mtaa wetu wa Mzani. Nipende kuwakaribisha katika programu hii nzuri ambapo tunaona tayari watoto vijana wetu wadogo Pathfinders wako hapa. Niwaombe sehemu walipo wasimame wapunge mkono. Pia nipende kukaribisha wakurugenzi wa vijana kwa mtaa wetu wa Mzani, ikiwemo wa kanisani na wa mtaa. Sehemu mlipo tafadhali msimame mpunge mikono. Bwana asifiwe. Amen. Baada ya utambulisho huo, lakini pia tuna wadau wetu ambao ni wageni wetu rasmi ambao kwa kuona kwa kanisa tulijadili na tukapata wahitaji kwa mtaa wetu wa Mzani ambao jumla na makanisa 7, tukapata wahitaji 32 ambao wamepatiwa fursa hii, na miongoni mwao 32 kuna wachache tu ndio tunao leo, nao tuwaombe sehemu walipo wanaweza wakasimama wakatupungia mkono. Asante.
Kwa vile tumeona pia kuna wadau wengine wameungana nasi, ingawa wanaweza kuwa sio wakurugenzi, lakini wameona waungane nasi katika kipindi hiki, nao pia ni waombe wasimame wapunge mkono. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Inapendeza ipendezi? Inapendeza. Idara ya vijana mtaa Mzani mwaka huu tumejipanga kwa ajili ya jambo hili ambalo itasaidia washiriki wenzetu, maana utume wetu, hata Biblia inasema mpende jirani yako kama nafsi yako, na Yesu akasema upendo wa ndugu na udumu, na hasa ndugu walio karibu, na ndugu walio karibu na kanisa huwa ni wanakanisa wenyewe. Na hivyo tukagundua kwamba hii fursa tuipatie, ingawa watakuwa ni watu wachache watakaopata hii fursa, lakini miongoni mwa wachache hao wawe ni miongoni mwa washiriki wetu wa kanisa letu la Waadventista Sabato kwa mtaa huu wa Mzani. Mpango tuliokuwa nao sasa ni huo, lakini baada tu ya mpango huu wa hapa mbegu ya kupanda kwa msimu huu washiriki wa kanisa letu, tunao mpango pia mwingine wa kupeleka matendo ya huruma kwa watu walioko nje ya kanisa. Na misaada ambayo tunategemea kupeleka tena, tutapeleka misaada kwa magereza. Kuna watu wako kule magerezani wanahitaji misaada yetu sisi kama washiriki, lakini tutasaidia pia kujitoa damu. Tutapanga ni tarehe ipi ambapo tutakuwa tayari kwa ajili ya kufanya hayo. Hata hivi leo kuna watu pia walituambia kwamba wanaweza kujitoa damu, lakini tukasema programu tulionayo ni ya kuchangia mbegu kwa wahitaji. Kwa hiyo hilo nalo tuna wadau ambao watatusaidia kuhakikisha kwamba hilo jambo nalo linafanikiwa kwa kishindo kikubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamtukuza Mungu kwa sababu idara ya vijana mtaa Mzani imeamka sasa, na washiriki wanatutia nguvu kabisa kwamba kwa kila mpango wanazidi kutuonyesha nguvu zao. Kwa hiyo ni wasihi tu hata vijana wengine wa mitaa mingine waendelee kufanya hivi kwa ajili ya kulitukuza jina la Yesu ndani ya wahitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu hiyo nipende tu kutoa ushauri kutokana na hii mbegu. Hii mbegu ni nzuri, na hii mbegu inaweza ikamtoa mtu katika hali ya umaskini na kuweka katika hali nzuri ya kimaisha, kwa maana kwamba ina mavuno makubwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na mavuno yake makubwa ili yapatikane ni pale ambapo mtu utaandaa shamba lako vizuri na kisha kutia mbolea, na baada ya mbolea unaanza kupalilia. Uzuri palizi lake sio gumu sana, maana hii mbegu mpaka inakomaa inapeleka tu siku 90. Kwa uchache tu kuna maneno yamenyambulishwa hapa, nayo yanasema: matumizi: tumia mbolea ya kupandia ya DAP NPK kilo 50 hadi kilo 100 kwa eka, na mbolea ya kukuzia kilo 50 hadi kilo 100 kwa ekari, wiki ya 3 na hadi wiki ya 6 baada ya kupanda. Panda mbegu sentimita 5 hadi 6 chini ya ardhi. Panda kwa nafasi ya sentimita 30 mara sentimita 90 au sentimita 75 mbegu moja. Kwa hiyo kama unapanda mbegu mbili unaweza kupanda kwa sentimita 30 hadi 90, lakini sentimita 75 kwa mbegu ngapi? Moja. Au sentimita 45 mara sentimita 75, mbegu mbili kwa shimo. Kwa hiyo ni 45 kwa 75 kwa mbegu mbili. Lakini mbegu moja ni sentimita 30 mara sentimita 90. Kwa maana kwamba kama ni matuta unapima sentimita 90, lakini kama ni mbegu hadi mbegu sentimita 30 30. Tahadhari: mbegu hii ubora wake ni wa msimu mmoja tu. Usirudie kutumia mazao yake kama mbegu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia sumu, mbegu hii imechanganywa na dawa, haifai kwa chakula cha binadamu wala mifugo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hii mbegu ndani yake humu kuna sumu ambayo si Sio rafiki sana kwa matumizi ya chakula kwa mwanadamu wala kwa mifugo. Kwa hiyo unapoichukua hivi usiende ukaanza kusema nioshe halafu ni he. Hapana, hii haioshwi, inapanda hivi hivi. Na bahati nzuri hii sumu unapopanda hii mbegu haiwezi kaliwa na mchwa wala sisimizi, inakaa iko salama kwenye ardhi mpaka inapofika muda wa kuota, inaota na inaendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu awatangulie mnapoenda kuzipanda, kama alivyosema kwamba nitawabariki mjini na nitawabariki mashambani. Mungu yuko tayari kubariki hizi mbegu kwa kila ambaye atachukua. Tutashuhudia mwaka kesho anarudisha zaka na sadaka pamoja na shukurani nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Maana atakuwa amepata maradufu, na kwa sababu ni watu wa Mungu amejitoa kwa ajili ya mtu huyo, ninaamini na Mungu hayuko mbali, atabariki mbegu, atabariki mazao na atabariki na nafaka itakayotokana na hizi mbegu. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo niwatie moyo watakaopokea hizi mbegu, ni moja ya baraka ya Bwana pia. Na kwa sababu mbaraka wa pili ni mvua, mvua nayo ni ya Mungu, na tunaamini kwa ukanda wetu wa Kagera mvua imeshatangazwa ipo. Kwa hiyo zinapoanza kunyesha hivi, nenda kapande. Na unapopanda hakikisha unapalilia, na unapopalilia hakikisha pia unaweka mbolea, na unapoweka mbolea pia hakikisha unaweka sumu ya kuzuia wadudu waharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Usiende ukapanda halafu ukaacha hivyo hivyo. Hata Biblia inasema kwamba nalipita katika shamba la mvivu, kumbe shamba lote limejaa viwavi kwa sababu tu ni mvivu. Kwa hiyo shamba la mtu mwenye hekima huwa linajaliwa kwa kuanzia kuandaa shamba, palilia na kutunza, na hatimaye kuvuna na kuweka katika sehemu salama mavuno yako. Bwana Yesu asifiwe. Mfanye hivyo na Mungu atawabariki na mtamuona jinsi alivyo mwema katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Lakini pia tumejipanga, tumegundua kwamba hawezi ukawa na mbegu bila jembe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tutampatia mkulima mmoja, na huyu ambaye tutampatia hili jembe tutampa pia na mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Maana hawezi kuchukua jembe tu bila mbegu. Kwa hiyo tutakuwa tunapatia majembe pamoja na nini? Na mbegu. Bwana Yesu asifiwe.
Na wakati wote. Naam, huo ndio muda tuliokuwa tunaongoja na muda umefika. Na hii ni programu ya matendo ya huruma kwa upande wa Pathfinder. Kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 19 ndio ilikuwa siku ya matendo ya huruma dunia nzima, na tarehe 20 ndio tarehe ya kuhitimisha. Na huu ndio muda sasa ambapo Pathfinder wakiwa kwenye sare zao niwakaribishe kwa ajili ya kuwakabidhi kile ambacho tulikipanga na tulikusudia kwamba tuwapatie wahitaji wetu, ambao hawa ni baadhi ya wahitaji. Wahitaji katika mtaa Mzani tunao wahitaji 32, na wahitaji ni wahitaji 6 ambao wamekuja kuwakilisha, na hao wahitaji miongoni mwa wale wahitaji 32, na hao wapo 6, na kwamba wahitaji 26 wote wako huko makanisani. Kwa sababu ni mbali, tutatuma wakurugenzi kwa ajili ya kuwapelekea mahitaji hayo. Niwakaribishe sasa Pathfinder wakiwa kwenye sare zao kwa ajili ya kuwakabidhi kile ambacho tulikusudia kuanzia tarehe 1 hadi tarehe ya siku ya leo tarehe 18 ya mwezi wa 9. Pathfinder, karibu.
Yesu yuko mbele, tumwandame juu, ametangulia Bwana vitani, twende mbele kwani ndiye amini, imbeni asali watu wa Mungu. Yesu yuko mbele, tumwandame juu.
Bwana ni mwema na wakati wote. Mwema na wakati wote. Hebu wenye furaha tupungiane mikono. Haleluya. Naam, tukiwa kwenye sare zao Pathfinder akiwa amemaliza kuwakabidhi wahitaji wetu. Niwakaribishe sasa wakurugenzi wa mtaa wa Mzani wanaounda mtaa wa Mzani, wakurugenzi wa mtaa, lakini pia viongozi wakurugenzi wa makanisani, kwa makanisani. Wakaribishe sasa kwa ajili ya kuja kuwapa mkono wa baraka hao wahitaji wetu. Karibuni viongozi. Na baada ya viongozi hawa wakiwa wanawashika mkono, baada ya viongozi hawa wa mtaa wa Mzani pamoja na wakurugenzi wa makanisani, nitamkaribisha mchungaji wa mtaa Mzani ambaye ndiye mchungaji mlezi wa kanda ya Mzani, kanda inayounda mitaa mitatu, mtaa Mzani, mtaa wa Midao pamoja na mtaa wa Usaunga. Mchungaji Elibariki Mshombe, nimkaribishe sasa aweze kuwapa mkono, na baada ya mkono ataongea japokuwa kwa muda mchache. Karibu mchungaji.
Kwa namna ya pekee tunamshukuru Mungu kwa ajili ya vijana hawa wadogo wa watafuta njia ambao wameongozwa na viongozi wao kufanya tukio hili zuri, tukio ambalo kwa kweli linabariki na linagusa mioyo ya watu kwa namna ya pekee sana. Na hivyo tunaendelea kuwaombea hawa watu ambao tumewapatia leo mahitaji, Mungu akawabariki. Hizi mbegu pamoja na vifaa walivyopewa vikatumike vyema ili kusudi basi Mungu akawabariki kupitia mashamba yao. Mungu tu pia awabariki washiriki waliotoa hivi na kuwazidishia ili siku nyingine waendelee kutoa. Lakini Mungu pia awabariki viongozi wa vijana ambao wamefanya kazi ya pekee kwa ajili ya kuhamasisha makanisa pamoja na wazee wa kanisa ambao wamefanya kazi kubwa na nzuri kwa ajili ya kupata mahitaji haya. Mungu awazidishie sana. Tunao wahitaji ambao wamebaki takriban 26, hao tutawafikia huko waliko ili nao waweze kupata msaada kwa ajili ya mbegu hizi kwa wakati wa kilimo. Mungu awabariki sana.
Sana. Nawashukuru sana, mmetupa kweli mazao mazuri, tunaenda kupanda. Kwa hiyo tunawashukuru kwa kweli, wa vijana wapendo wa Mungu, mmetubarikia, tunawashukuru sana, asante.
Haleluya. Tunapohitimisha kipindi hiki tulichokuwa nacho cha matendo ya huruma, nimkaribishe kiongozi wa ambasada kanisa la Rugese kwa majina yetu Isaac Gabriel kwa ajili ya kutufungia kipindi hiki. Mungu, karibu.
Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru sana kwa sababu ulikuwa pamoja nasi wakati tunaanza programu hii ya matendo ya huruma, haukuweza kutupungukia. Jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu utaendelea kuwa pamoja nasi. Tukio hili ambalo limetendeka chini ya uongozi wako, jina lako tunaendelea kulisifu na kulitukuza. Lakini tunapotawanyika hivi, tembea na kila mmoja wetu, ukizidi kumuongoza na kumlinda na kumpatia afya njema. Zaidi ya yote, tuandae vyema kwa ajili ya kuurithi ufalme wako wa mbinguni. Asante kwa sababu utaendelea kuwa pamoja nasi. Ndivyo tunavyoomba na kuamini kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amin.